Hukumu hiyo inafuatia kukamatwa kwa Bwawesh Gandecha na madini yenye uzito wa kilogramu 27,488 aina ya dhahabu Mei 15 mwaka 2020 katika mji wa Sirari mkoani Mara, yakiwa na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.9. Wakili wa serikali mwandamizi na mkuu wa mashtaka katika wilaya ya Tarime, Anesius Kainunura, amesema mshtakiwa huyo alikutwa na makosa matano na baadaye kufutiwa makosa mawili na DPP na hivyo kubaki makosa matatu ambayo ni kuongoza genge la uhalifu na kula njama, kukutwa na dhahabu kinyume na utaratibu, na kosa la tatu la utakatishaji wa fedha. Akitoa hukumu katika kesi ya uhujumu uchumi namba 32 ya mwaka 2020, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Veronica Mgendi amesema katika kosa la kwanza mtuhumiwa amehukumiwa kwenda jela mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi milioni 10, na kosa la pili ni kwenda jela mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi milioni 5, huku kosa la tatu akihukumiwa kwenda jela miaka 5 au kulipa faini ya shilingi milioni 100 na fidia ya serikali ya shilingi milioni 200, ambapo Bwawesh alifanikiwa kulipa shilingi milioni 315, huku pia gari aina ya Toyota Aria T 366 BYK likitaifishwa na kuwa mali ya serikali. Hata hivyo, baada ya hukumu hiyo, mkurugenzi wa mashtaka nchini Biswalo Mganga akapata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari na kuonyesha madini yaliyokamatwa.
Tuna kilo 425 za dhahabu ambazo tumeshazitaifisha. Hiyo ni dhahabu peke yake. Yaani tukiweka na hizi hapa kilo 425 na pointi ambazo sasa tumezitaifisha zinakuwa mali ya serikali. Ni jambo ambalo kipindi cha nyuma ilikuwa ni ndoto, na nashukuru Mheshimiwa Rais leo anafunga bunge, lakini taarifa ni hizo kwamba katika kipindi cha miaka 5 tumetaifisha kilo 425 za dhahabu.
Wanaoendelea wakifikiria kwamba Mara ile ambayo walikuwa wanaweza kutumia kupitisha mambo yao, Mara ile imebadilika.
Katika hatua nyingine, mwendesha mashtaka wa serikali amewataka wananchi katika wilaya ya Tarime kuhakikisha wanashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuwabaini wale wote wanaojihusisha na utoroshaji wa dhahabu. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.